Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Janga la korona lazua mtafaruku kwenye mipaka ya mataifa ya Afrika Mashariki. Raia wa Tanzania, Uganda na Rwanda wazuiwa kuingia Kenya.
Nimekuja hapa tangu Jumanne mpaka leo niko hapa. Leo ndo nimepima katika siku zote hizo.
Zanzibar inakabiliana vipi na virusi vya korona baada ya utamaduni na utalii kuguswa na janga hili? Tutatazama athari za virusi vya korona kwa afya ya akili kwa watu wanaokabiliwa na sheria za kuepuka maambukizi zaidi ya COVID-19. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wakati mataifa mengi yakiwa yanaanza kuondoka katika amri ya kusalia majumbani kutokana na janga la korona, jiji moja kaskazini mwa China limerejesha vikwazo kufuatia kuzuka kwa wimbi dogo la maambukizi mapya ya COVID-19. Jiji la Jilin limekata mawasiliano yote ya usafiri kutoka na kuingia na pia kuzuia watu kukusanyika. Usafiri wa treni na mabasi umesitishwa huku majumba ya sinema na ya kufanyia mazoezi yakifungwa. Hii inakuja baada ya mamlaka za jiji la Wuhan kuanza kupima wakazi wake wote milioni 11 kutokana na kuibuka kwa fungu dogo la maambukizi. Nchini Marekani ambapo kuna zaidi ya maambukizi milioni 1.3, idadi kubwa zaidi duniani kote. Lakini baadhi ya majimbo likiwemo lenye wakazi wengi zaidi la California yameanza kulegeza masharti. Maduka na baadhi ya migahawa sasa ruksa kufunguliwa. Maeneo ya ufukweni pia yanaweza kufunguliwa, lakini kwa ajili ya kufanyia mazoezi pekee, na maeneo hayo yatatakiwa kufuata maelekezo ya kuweka nafasi baina yao na vilevile kufanya usafi kikamilifu. Hata hivyo, mtaalamu wa ngazi ya juu wa masuala ya magonjwa ya maambukizi nchini Marekani ameonya dhidi ya kurejea kwa shughuli za kiuchumi mapema.
There is a real risk you will trigger an outbreak you may not be able to control, which in fact, paradoxically will set you back, not only leading to some suffering and death that could be avoided, but could even set you back on the road to trying to get economic recovery.
Kuna hatari kubwa kuwa unaweza kuzusha mlipuko ambao hutaweza kuudhibiti na ambao kinyume na matarajio ya wengi utakurejesha nyuma, sio tu kwa kuumia na vifo ambavyo vingeweza kuepukika, lakini huenda ikakurejesha nyuma katika njia ya kujaribu kutengamaa kiuchumi. Itarejesha nyuma hatua zilizopigwa badala ya kusonga mbele.
Because it would almost turn the clock back rather than going forward.
Huu ndio wasiwasi wangu.
That is my major concern.
Barani Afrika, taifa dogo la Lesotho limetangaza mgonjwa wa kwanza wa COVID-19. Lesotho inakuwa nchi ya mwisho barani Afrika kupata maambukizi ya virusi vya korona. Taifa hilo limezingirwa na Afrika ya Kusini ambayo ina wagonjwa zaidi ya 11,000. Mgonjwa huyo pekee amepatikana baada ya wasafiri 81 kutoka Afrika Kusini na Saudi Arabia kupimwa. Kwa wiki kadhaa kumekuwa na maswali mengi ya jinsi Lesotho imeweza kujikinga na maambukizi licha ya kuwepo na harakati nyingi za watu kuingia na kutoka kwenda nchi jirani. Mamia ya Wabasotu wanafanya kazi Afrika Kusini. Wakati huo huo, maafisa nchini Sudan Kusini wamethibitisha kwa mara ya kwanza wagonjwa kuwepo katika kambi za wakimbizi wa ndani. Watu wawili wameambukizwa kwenye kambi iliyopo Juba na mtu mmoja mjini Bentiu kaskazini mwa nchi hiyo. Maafisa wa afya wamekuwa wakionya hatari ya virusi kusambaa katika kambi zenye msongamano wa watu. Wakimbizi takriban 200,000 huishi makambini. Tutupie macho sasa takwimu na athari za maambukizi ya COVID-19 duniani kote kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins. Mpaka sasa kuna wagonjwa zaidi ya milioni 4.2 duniani ambao wamethibitishwa kupata virusi vya korona na takriban watu 300,000 duniani wamepoteza maisha mpaka sasa kwa virusi hivyo. Barani Afrika kuna zaidi ya wagonjwa 69,000 waliothibitishwa kuambukizwa COVID-19. Idadi ya watu waliokufa kutokana na virusi vya korona ni zaidi ya 2,300. Wakati huo huo, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umesema kuna uwezekano mkubwa wa kuambukizwa virusi vya korona jijini Dar es Salaam. Taarifa ya ubalozi huo imesema inawashauri maafisa wa serikali ya Marekani na familia zao waliopo Tanzania kusalia majumbani mwao na kutotoka isipokuwa kama kuna shughuli maalum. Marekani pia imekuwa imeonya kuwa kutokana na mfumo mdogo wa huduma za afya nchini humo, wagonjwa huenda wakakabiliwa na hali ngumu wakati wakisubiri kupewa huduma. Tanzania imetangaza wagonjwa takriban 500 wa COVID-19 na vifo vya watu 21. Rais wa Tanzania John Magufuli alizua mjadala baada ya kuhoji mchakato mzima wa upimaji virusi vya korona na pia kuweka sheria chache za kuepuka maambukizi ikilinganishwa na mataifa mengine ya eneo hilo.
Wakati huo huo, madereva 25 kutoka Tanzania wamezuiwa kuingia nchini Kenya baada ya kukutwa na virusi vya korona. Kati ya madereva hao 23 ni raia wa Tanzania, mmoja wa Uganda na mmoja kutoka Rwanda. Wizara ya Afya nchini Kenya imesema madereva hao walipimwa kwenye mpaka wa Namanga. Janga la korona limezua hali ya wasiwasi kwenye mipaka ya mataifa ya Afrika Mashariki, kama anavyotuarifu Sammy Awami.
Mistari mirefu hii ya magari hapa katika mpaka wa Tanzania na Kenya, Namanga. Mamia ya magari haya yamezuiliwa kuvuka upande wa Tanzania kuingia Kenya. Hadi hivi karibuni, madereva wa magari ya mizigo walikuwa wakikatisha mipaka bila vikwazo vihusuvyo na korona, kwa sababu wanahesabika kama watumishi muhimu wanaosambaza bidhaa na huduma muhimu katika ukanda wote wa Afrika Mashariki. Lakini nchi nyingi sasa zina wasiwasi kwamba madereva hawa wanasambaza virusi pia. Vikwazo hivi vipya vitaathiri biashara na uchumi wa nchi za Afrika Mashariki, lakini tayari madereva wanalalamika kuathirika.
Hii zoezi lina delay sana. Delay hiyo inatufanya sisi mpaka tunaishiwa. Nimekuja hapa tangu Jumanne mpaka leo niko hapa. Leo ndo nimepima katika siku zote hizo.
Waliopimwa wanakuja kuchanganyikana na watu ambao hawajapima, alafu wanaambiwa waende akachukue majibu kule upande wa Kenya.
Jana katika maazimio ya kikao cha viongozi wa nchi za Afrika Mashariki, ambapo Tanzania na Burundi hawakuhudhuria, waliazimia kutumika kwa vifaa vijulikanavyo kama tracker ambavyo vitasaidia mamlaka kujua mule ambapo madereva wamepita na hivyo kudhibiti maambukizi ya korona. Uganda wao hivi karibuni wataanza kutumia mashine ijulikanayo kama GeneXpert ambayo inatoa majibu ya vipimo vya korona ndani ya dakika 45 tu, kitu ambacho kitapunguza muda wa madereva kusubiri mipakani. Lakini kuyumba kwa upimaji nchini Tanzania kumefanya majirani zake wengi kuwa na wasiwasi. Zambia kwa mfano, Jumatatu ya wiki hii ilifunga mpaka wake na Tanzania wa Nakonde ili kujipanga na kudhibiti maambukizi. Wengi wameikosoa Tanzania kwa kile wanachokiita kulegalega katika mapambano na korona, shutuma ambazo serikali inazikanusha. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa za korona unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, taarifa na takwimu pamoja na taarifa hiyo ya Sammy Awami. Na mlipuko wa virusi vya korona umeshika kasi katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani, ambapo watu wanaofunga hupenda kuswali na kufuturu pamoja. Visiwa vya Zanzibar maarufu kwa utalii na ambapo asilimia 98 ni Waislamu wanaumia mara mbili, kwani wengi wanaepuka kwenda misikitini, lakini pia wanaumia kiuchumi. Mgonjwa wa kwanza utakumbuka visiwani Zanzibar alitangazwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa tarehe 8 mwezi wa 3. Zanzibar hutegemea utalii kuendesha uchumi wake, ambapo asilimia 80 ya mapato yake hutokana na utalii. Takriban watalii 500,000 hutembelea visiwa vya Zanzibar kila mwaka kwa kuvinjari katika pwani tulivu kama hizo na utamaduni wa kihistoria. Hadi sasa Zanzibar, watu 134 wamepata maambukizi huku 13 wakipoteza maisha kutokana na ugonjwa huo. Hata hivyo, serikali ya Zanzibar inaonekana kufanya jitihada kadhaa ili kukabiliana na virusi hivyo na pia kuwafahamisha wakazi wa visiwani humo idadi ya maambukizi mara kwa mara. Tuungane sasa na Waziri wa Afya wa Zanzibar Hamad Rashid Mohamed akiwa Unguja moja kwa moja kabisa tukizungumza naye hapa. Karibu sana Bwana Mohamed. Inaonekana karibu mkakati wenu, kila wizara Zanzibar imepewa jukumu lake kushughulikia COVID-19. Kwa mfano Wizara ya Usafiri, Afya, sio ndio mkakati wenu?
Kama unafahamu, Zanzibar tunayo sheria ya kamati yetu ya maafa ambayo yenyewe inajumlisha mawaziri wote na baadhi ya watendaji wakuu wa wizara mbalimbali, ndio inashughulika maafa yote yanayotokea hapo katika Zanzibar. Na hapo ndani tukishaamua, kila wizara huwa inakabidhiwa jukumu lake la kuweza kusimamia. Kwa mfano, watu wa usafiri unakabidhiwa jukumu lao la usafiri. Kwa mfano, katika jambo hili tumeamua kabisa kwanza kupunguza idadi ya safari kwenda Dar es Salaam, lakini vile vile kupunguza idadi ya abiria wanaopanda kwenye vyombo hivyo kwa 50% tu ndio wanaruhusiwa kupanda na kurudi ili kupata ile distance, na vile vile kuhakikisha wanavaa barakoa kama vile inavyotakiwa. Vile vile tumehakikisha kabisa, kwa mfano local government wanasimamia swala zima la watu wanaokusanyika katika mikusanyiko mikubwa kama vile kwenye masoko, kwenye kupanda daladala na kadhalika. Ni kazi ya local government kusimamia na wanasimamia vizuri. Viongozi wetu wa serikali za mikoa na wilaya wamejitahidi sana na halmashauri kudhibiti katika hali hiyo. Na kama unafahamu, sisi tumekuja na mfumo tofauti kidogo na baadhi ya nchi. Kama wenzetu wamefanya ile total lockdown, sisi hatukufanya. Kwa maana hiyo ni kwamba tumechukua hatua za kuhakikisha kabisa yale mambo ya msingi yanafanyika. La kwanza ni kuhakikisha kabisa kila mtu wetu anavaa barakoa. Tunahakikisha kabisa kwamba tunapunguza mikusanyiko kadri inavyowezekana. Ndio ukakuta baadhi ya nyumba za ibada zimefungwa, baadhi ya wengine wanaendelea kusali lakini wanaweka misala mita moja, mita moja kila mtu.
Na tukizungumzia hilo Bwana Hamad, tukizungumzia swala hilo kwa sababu mwezi mtukufu huna saizi ndio muda wa tarawehe.
Wanahakikisha kabisa
Watu bado wanakwenda misikitini. Najua Tanzania haijafunga nyumba za ibada.
Ni kweli baadhi ya misikiti wamefunga, baadhi ya mingine hawakufunga kabisa na wanaenda, lakini wanafuata yale masharti ya msingi ya kukosa mikono kwa sabuni, kunawa vizuri, kuhakikisha kabisa mtu mwenye chafya hakaribii msikiti. Wanachunguzana wenyewe kwa wenyewe, na mimi nataka niwashukuru pekee yake ofisi ya Mufti kwa kuliratibu vizuri swala hili, ambapo watu wanaenda msikitini baadhi yao, lakini wengine hawaendi kabisa, na wale wanaokwenda basi wanachukua tahadhari za lazima. Na kwa maana hiyo tunaamini kabisa maambukizi yatakuwa yamepungua, na hasa ukitizama kabisa tupoanza maambukizi kwetu sisi tulianza na vijana, sasa trend imebadilika, maambukizi yamekuja kwa wazee, kwa sababu vijana wana immune system, uvumilivu wa vimelea vyao ni mkubwa, kwa hiyo wamekuwa wao kidogo wamestahimili, lakini wazee kidogo ndio wanaathirika. Kwa maana hiyo sasa tunaona kabisa wave ya maathiriko zaidi yanakwenda kwa wazee kuliko kwa vijana. Lakini sasa kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwa sababu maradhi yameingia kwenye community, kwenye jamii, na kwenye jamii unafahamu nyumba zetu tunavyoishi hapa, nyumba moja na watu 10, 12, akitokea kijana anayo, na kwa sababu yeye haimdhuru, lakini mzee anaweza kumdhuru. Kwa hiyo unaweza kupata taathira pale kwa wazee. Hili ndio jambo ambalo linatokea, lakini nasema uelewa wa watu umekuwa mkubwa na hilo limesaidia sana. Nataka tumshukuru peke yake rais wetu, amejitahidi sana kuelimisha watu kwamba haya maradhi yana mambo mawili makubwa. Kwanza yanasambaa, na pili yanaua.
Naam.
Kwa hivyo watu wamechukua tahadhari za kutosha.
Na tukiangalia kwa takwimu, mmekuwa mkitoa na kusita, mkitoa na kusita, kuna mkakati mmeweka wa kuweka labda mtatoa lini na lini hamtatoa takwimu za walioambukizwa na
Ni kweli kama unafahamu, tulikuwa tunapeleka vipimo Dar es Salaam na kurudi, wakati mwingine tunachelewa kuipata matokeo yake. Sasa hivi serikali imekubali kabisa iagizie mashine yake yenyewe, na kwa taarifa yako tu, kesho inawasili hapa Zanzibar. Tunategemea baada ya hapo tutakuwa na vipindi maalum vya kutoa taarifa za matokeo haya, na mimi naamini kabisa wananchi watakuwa wanapata taarifa kila wakati, na vyombo vya kimataifa watakuwa wanapata taarifa kwa mujibu wa utaratibu ambao tutautangaza hapo baadaye baada ya mashine hii kukamilika.
Hamad Rashid Mohamed, shukran sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Unguja, waziri wa afya wa Zanzibar huyo.
Nakushukuru sana, asante.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Tutarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Shirika la Afya Duniani linaendelea kuonya kuhusu matatizo ya msongo wa mawazo na hofu kuwa huenda tatizo hili likazidi kipindi hiki cha ugonjwa wa COVID-19 kufikia viwango vya hatari kabisa, huku nchi zikichukua maamuzi ya kufunga sehemu ya uchumi wao. Hali hii inatatiza mamilioni ya watu ambao wamepoteza ajira zao. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin.
Maisha yanarudi kama kawaida, huku raia wa Nigeria mjini Lagos wakijaribu kuzoea mfumo tofauti wa kuishi. Wakati juhudi zikifanywa kuhakikisha uchumi unaimarika, baadhi ya biashara zingine ndogo ndogo zimelazimika kufuta kazi wafanyakazi wao.
Hi, Bimbola, how are you?
Olalekan Akinwumi ni mmoja wa wale waliopoteza ajira zao.
Yeah. So you're under the sun. I won't for long.
Anasema hili limetatiza sana maisha yake.
So just let me know.
It makes me feel useless. It's just like I don't have a life. Like, what am I here for?
Maisha yangu hayana mwelekeo, yaani hata sijui kwa nini naishi.
If I can't pay for basic things, because time goes like this, I don't know how people cope when they don't have anything doing or they're just home.
Siwezi kulipia matumizi yangu muhimu. Napata tabu sana. Sijui watu waliosalia nyumbani wanakabiliana vipi na hali hii, kwa sababu sijazoea kuomba msaada kwa watu.
Because basically, I don't like asking people for help. I don't like depending on anybody for anything.
Mimi ni mtu wa kujitegemea.
I like to do my things myself, my way.
Sasa hali ni tofauti.
So now that everything is this way,
Natafakari nikiomba kufanyike miujiza.
Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa takriban nusu ya watu walio kwenye ajira watapoteza kazi zao barani Afrika wakati wa ugonjwa huu, na kwa sehemu kubwa kusababisha msongo wa mawazo barani. Fauka ya hayo, karibu watu bilioni 3 kote duniani wamesalia nyumbani au wako kwenye karantini, jambo ambalo shirika la WHO linasema linazidisha upweke na sonona.
Licha ya baadhi ya vikwazo kulegezwa nchini Nigeria, bado kuna marufuku ya mikusanyiko, kujumuika na sala za pamoja. Hii si mara ya kwanza kwa bara la Afrika kukumbwa na magonjwa yanayoambukiza na kuenea. Moja ya mbinu iliyotumika wakati huo ni kusambaza chakula na bidhaa muhimu kwa watu. Jean-Claude Mukanzo alikuwa mstari wa mbele wakati wa mlipuko wa Ebola. Anasema hata wakati mifumo kama hii inafanya kazi, ushirikiano ni mdogo sana.
Nous manque pour le moment avec Covid, c'est que dans Ebola,
Kilichokosekana kwa kipindi hiki cha COVID ambacho tulikuwa nacho wakati wa Ebola ni washirika waligawa vyakula, jambo lililowatuliza watu. Lakini wakati huu wa COVID tatizo ni kubwa sana, kwa sababu hakuna ufadhili, kwa sababu hata nchi wahisani wanakabiliwa na tatizo kama sisi.
Nchi nyingi barani Afrika zitalazimika kubeba mzigo wa kudorora kwa uchumi kutokana na virusi hivi, lakini matarajio ni kwamba juhudi zinazofanyika kwa sasa huenda zikasaidia kupunguza idadi ya maambukizi na kukabiliana na msongo wa mawazo miongoni mwa watu. Wazir Khamsin, BBC.
Serikali za Afrika zimetoa wito kwa wahisani wa kimataifa kurejelea mpangilio wa ulipaji madeni hasa baina ya mataifa ili kuwapa afueni ya kifedha mahususi katika kukabiliana na athari za mlipuko wa virusi vya korona. China ndiyo taifa lenye kutoa mikopo mingi zaidi na limekuwa likishurutishwa na serikali husika kusitisha kwa muda haja ya kulipwa kwa mikopo hiyo. Tayari mataifa ya Afrika yamepewa fedha kutoka shirika la fedha duniani IMF na Benki ya Dunia. Mwandishi wa BBC Biashara Hudhaifa Aden anatupa tathmini kamili.
China imetoa mikopo ya takriban dola bilioni 143 kwa mataifa ya Afrika katika kipindi cha miongo miwili sasa, na ndilo taifa lenye kudai Afrika zaidi kulingana na shirika la utafiti la Brookings. Serikali za Afrika zajikuta katika njia panda kuamua kati ya kulipa madeni yake na kutenga fedha kwa minajili ya kukabili maambukizi ya virusi vya korona.
Given a reprieve
Tumepewa hadi mwezi Disemba kuweza kulipa madeni, ingawaje tungependa muda zaidi kuweza kufanya hivyo.
but we will have wanted more. We will have wanted a space of about a year,
Tulikuwa tukitaka angalau muda wa mwaka mmoja hivi au kipindi cha miaka miwili kulipa madeni yetu, lakini haya ni mazungumzo ambayo bado yanaendelea na bado tunaangalia upya mbinu tunazozitumia.
if not 2 years. This is an ongoing discussion, but we are now asking for more after receptive, but we will not strategy yet.
Bado tunaomba muda zaidi.
We are engaging.
Kenya haina nia ya kuondolewa kabisa deni lake, lakini muda tu ndio tunawaomba ili kuweza kumudu fedha za nchi.
Kenya is not interested in debt write-off. This we are not, but we only wanted a breather to manage our fiscal space.
Mawaziri wa fedha barani Afrika wanasema kuwa iwapo wataruhusiwa kutolipa madeni katika muda huu wa janga la korona, mataifa haya yataweza kutenga angalau dola bilioni 44 kupambana na hali ya korona, ikiwa kuboresha miundombinu ya afya. Hata hivyo, mchumi Standas Zeze ana mtazamo tofauti.
When you ask for extension, when you ask for freeze, you actually increase your risk profile negatively, obviously, which will have as consequences for the countries to have limited access to
Kuomba msamaha wa deni inafaa kuwa hatua ya mwisho. Mataifa ya Afrika yanastahili kutoa makadirio ya bajeti upya ili kudhihirisha hitaji lililopo katika kukabili COVID-19. Hii ni kwa sababu unapoomba msamaha wa deni, unafanya mtazamo wako wa kupewa mkopo kuwa hasi na utapewa mkopo na riba ya juu sana baadaye.
funds in the future, and also when they have access, it's going to be at a high price.
Kufikia sasa, mataifa 24 barani yamepokea takriban dola bilioni 9.5 pesa za dharura kutoka shirika la IMF kuyasaidia kupambana na maambukizi ya COVID-19. Kenya na Uganda ni mataifa ya hivi punde kupata hisani hii.
African countries have to realize that this time is a health pandemic.
Mataifa ya Afrika yanastahili kutambua kuwa wakati huu ni wa janga la kiafya, baadaye kutakuwa na janga lingine.
Next time it will be another crisis. Then the capacity to prevent or to get ready for external shock is something that should be in the continuous reflection when it comes to debt management.
Kwa hivyo uwezo wa kuzuia au kukabili majanga unastahili kutiliwa maanani. Ni dhahiri kuwa serikali za Afrika hazikuwa tayari kwa janga hili, ndio maana sasa wanaomba unafuu katika ulipaji madeni.
And obviously they realize that they haven't been prepared for that.
Shirika la Afya Duniani limetangaza kuwa visa huenda vikatimu 190,000. Hudhaifa Aden, BBC, Nairobi.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Tutarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Huku vita vikiendelea dhidi ya kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19, nchi zaidi zinahimiza wananchi wake kuvaa barakoa. Japo wengi wanaamini ni kwa usalama wao, kunao wanahisi kwamba hasa vijana kuwa ni kizuizi katika mitindo yao. Lakini sasa baadhi ya wanamitindo wanajaribu kuchanganya usalama wa barakoa na mitindo ya mavazi ili kuwavutia vijana. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Wanakimbizana na saa kutengeneza barakoa. Karakana hii ni mojawapo ya nyingine nyingi ambazo zimejitolea kutengeneza barakoa kama jibu kwa wito wa serikali kwa usaidizi. Lakini Henry ni mwanamitindo, anafahamu sana masala ya mavazi na kushona nguo.
Tukipumua. So it gets all the particles.
Lakini anajua nini kuhusu kutengeneza barakoa za kiusalama?
Ni wide. Mask zenyewe ni kama ziko na material tatu. Ya kwanza ni kawaida material, then katikati unaweka kama tissue hivi ama wet wipes, unakausha unaweka ndani ili iweze kuzuia viini kupitia material ya kwanza hiyo. And then ya tatu ni normal material kama cotton hivi ama hivyo material yote ile.
Nchi nyingi Afrika zimewashauri watu wao kuvaa barakoa kila mara wanapotoka nje au wakiwa katika umati. Serikali za Kenya na Morocco zimeweka sheria kuwa ni kosa linalostahili kifungo ukikutwa bila barakoa barabarani. Iona McGrath ni gwiji wa mitindo jijini Nairobi. Anashirikiana na wanamitindo wengine barani Afrika kutengeneza barakoa za kuvutia wanazouza na pia kuzitoa bure katika baadhi ya mitaa ya mabanda na watu wa pato la chini. Lakini anasema ni muhimu barakoa ziwe zaidi ya kinga.
Really important to know that
Nadhani ni muhimu sana kujua unachovaa kinaweza kukupa kinga, lakini pia kinavutia na kinakuwezesha kupata ujasiri. Unaweza kujieleza vyema na ni kama vile sehemu ya vazi lako.
the newest fashion accessory.
Watu wengi wameitikia wito la kuvaa barakoa, lakini huku baadhi waking'ang'ana na usumbufu wake katika sehemu zao za kazi, kunao wanaozingatia zaidi mapambo yake na jinsi wanavyopendeza.
Siwezi mimi kutembea kila sehemu huku nimevaa barakoa kama lile la madaktari. Kwanza ni ghali mno, kisha haiendani kamwe na mtindo wangu wa mavazi. Kwa hivyo nahakikisha kila ninachovaa kinafanana na barakoa.
It gives me life.
Inanipatia uhai. Pili, inanionyesha usanii na rangi zake tofauti zinapendeza. Sehemu yoyote iliyo na rangi mbalimbali inavutia, na ndiyo maana ninachagua barakoa za vitenge badala ya zile zingine zisizovutia.
Wanamitindo hawa hata hivyo wanajua kuwa bei ya vitambaa imeongezeka maradufu kutokana na kuongezeka mahitaji, na hii inafanya bei ya barakoa pia kupanda. Wametafuta njia za kumudu.
Tukishamaliza kutengeneza mask sisi huwa tunauza shilingi 250. 200 ni ya kutengeneza, ya kusaidia kwa fundi cherehani na kutengeneza tena kutafuta materials zingine hapa na pale. Hiyo shilingi 50 ya juu ni tunajazilia ili tuweze kutengeneza masks zingine za kusaidia wale hawajiwezi, kama watu wetu wa bodaboda ama mama mboga pale ama dereva wa basi, makanga, ili pia hao wapate hizi masks waweze kujizuia.
Shirika la Afya Duniani WHO linasisitiza kuwa kuvaa barakoa ni mojawapo ya njia muhimu za kuzuia maambukizi ya magonjwa kama vile COVID-19. Tunajua kuwa barakoa sio vazi la kupambia, lakini tukizingatia kuwa huenda tukawa tunavaa kwa muda mrefu ujao, sio ajabu kuona sasa wanamitindo nao wamejitokeza kuangalia njia za kuzipamba ziwe za kuvutia. Dayo Yusuf, BBC.
Namna habari zaidi pamoja na takwimu utaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Namna mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote walifanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.